Hamna chama kimekuwa kwa kasi kubwa sana nchi hii kama Chadema. Yaani iwe CCM na vyama vingine vyovyote wanapaswa kujifunza kwa Chadema. Yaani Chadema ndo mwalimu wa vyama vingine vyote hapa nchini. CCM hawajawahi kufanya uchaguzi. Yaani CCM huwa analetewa mgombea, wanaletewa mtu kama paseli ya basi, yani kama vile mzigo. Umeona CCM amefanya uchaguzi juzi, unaitwa uchaguzi. Ule sio uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni ule unaohusisha wagombea zaidi ya mmoja. Sasa mtu akiwa mmoja, maana yake huo sio uchaguzi. CCM najua tuko kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini bado wanaishi katika mfumo wa chama kimoja. Wakati ule wa Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere alikuwa anagombea na kivuli, inapigwa kura za ndio na hapana. Baada ya mfumo wa vyama vingi kuanza, tulitegemea CCM iendane na mfumo wa vyama vingi, waruhusu demokrasia kwenye chama chao ili watu waweze kugombea zaidi ya mmoja. Sasa huko kwenye nchi kama hii unaona mnaletewa makamu mwenyekiti wa chama tena wa taifa analetwa kwenye foili kama nyama ya kufungwa, hamna anayemjua mpaka kwenye mkutano. Si mgombea mwenza analetwa kwenye foili kama nyama ya kuchoma, hakuna anayemjua mpaka atakapotangaza kwenye mkutano, kwenye nchi ambayo ni ya kidemokrasia. Na katiba inasema wazi, katiba ya nchi acha CCM inasema wazi Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hii inaminya uhuru, inaminya demokrasia nchini. Unaona nafasi ya rais anapitishwa mtu mmoja, tena hata kinyume cha katiba yao kabisa. Kwa Chadema ndo mwalimu aliyebakia wa kuwafundisha watu demokrasia ni nini, na ndio maana Mwalimu Nyerere alisema wazi, chama pekee kinaweza kushika dola nchini ni Chadema kwa sababu ya misingi yake ilivyojengwa, lakini sio CCM, na ndio maana iko mwishoni kabisa. Kama imebakia basi kilichobakia ni dola, sio CCM tena. Yaani viongozi wa chama CCM hawana nguvu kama ilivyokuwa zamani wakati wa Kikwete kwenda nyuma. Sasa hivi dola ndio ina nguvu kuliko chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo CCM na wenyewe ina viongozi lakini wamewekwa na dola. Mimi nakupa mfano tu. Kuna wakati wa sakata la bandari, sio wakati tunapinga bandari zetu kuuzwa. Kuna mwenyekiti mmoja wa mkoa wa CCM alituhumiwa kwamba anatuunga mkono sisi madai ya kupinga bandari. Yule mwenyekiti alitengenezewa zengwe na dola, akateuliwa kutoka kwenye mwenyekiti, akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya sehemu moja hapa nchini. Alafu baada ya miezi miwili akatupwa nje. Kwa hiyo sasa CCM bado yani iko mikononi mwa dola, haina demokrasia, haina. Chadema ndio chama pekee ambao tumaini lililobakia kwa Watanzania. Na kwa sababu ni tumaini lililobakia kwa Watanzania na Chadema ni chama cha umma, lazima kifanye demokrasia iliyonyoka. Kwa hiyo Chadema ni chama kinachokuwa, sio kinachokufa, kinachokuwa. Na ndio maana unaona uchaguzi wake kuanzia ngazi za chini ulikuwa na ushindani mkubwa sana mpaka hatua ilipofikia sasa hivi. Na sasa hivi unaona tunafanya uchaguzi wa kitaifa, tunachagua viongozi wa kitaifa. Kwa hiyo unaona ushindani ulivyo mkubwa, kampeni na nini vinaendelea. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho kabisa za uchaguzi wa taifa, na leo unafanyika uchaguzi wa taifa, na unaona kabisa kwamba hiki chama ni chama cha umma. Yaani unaona kuna watu ambao ni wanachama, kuna watu ambao sio wanachama, lakini ni wadau wanatunga mkono. Wanasema bwana tunamhitaji mtu fulani. Ndio ukae ukijua kwamba hiki Chadema sio chama cha mtu, wala sio mali ya mtu. Wala sio sakosi ya mtu kama watu wengine wanavyodai. Hiki ni chama cha umma. Yaani umma ndio unaoamua nani awe mwenyekiti, umma ndio unaoamua nani awe mgombea urais, umma ndio unaamua kitu gani kifanyike na lini. Hiki Chadema ndio maana ya people's power, nguvu ya umma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wanaomhitaji ni Lissu. Kwa hiyo tunachowaomba wajumbe leo kwenye upigaji wa kura wakamchague Lissu kwa kura nyingi. Hatubezi mchango wa Mbowe. Mbowe amefanya kazi kubwa, lakini amefika mwisho. Kwa sasa apumzike, amwachie Lissu, Lissu aendeleze ili gurudumu lilipobakia. Kwa hiyo mpaka sasa ni siku ya uchaguzi, tunatumaini kwamba watu wataenda kufanya uchaguzi na mshindi atakuwa Lissu kwa sababu ya upepo. Najua dalili ya mvua ni mawingu na dalili ya kufariki ni kuumwa.
Yaani kuna ugonjwa ukikukamata tu najua lazima hapa ni sitaiona tena dunia. Lissu ndio anabebwa na takwimu, anabebwa na hizi dalili za mvua kwamba yeye ndo atakuwa mshindi.